Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino. Tunakutana pale pale kila siku na wakati mwingine. Na leo nimeamua kuja kupiga story na mjasiriamali mkubwa sana anayepatikana mkoani Dodoma, Tanzania. Utafahamu majina yake kamili, kazi zake na vitu vingi vinavyohusu yeye na maisha yake kwa ujumla. Naitwa Temperature Tatino. Bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.
Yangoche on the beat.
Kama nilivyokuambia, mbele yako ni mzee ambaye nimefunga safari kuja kupiga naye story. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeniinspire mpaka nimeamua kukuletea kitu kama hiki. Habari yako mzee?
Sana mtangazaji.
Kwa faida ya watazamaji wangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Elia Ernest Kazilo.
Mzee Kazilo, maarufu kwa Mzee Kazilo.
Ndio. Maarufu kwa Mzee Kazilo.
Sasa enzi za ujana wako ulikuwa hasa hasa unajishughulisha na kazi gani?
Kwa ufupi mimi nimezaliwa Kigoma, Mwanga Kigoma.
Ndio. Ndio.
Na nikaenda sekondari ya Ujiji, sekondari.
Ujiji. Ndio.
Baadaye nikapata ajira mwaka 1987 shirika la reli Tanzania,
87. Ndio.
ambapo nilipata transfer kwenda sehemu yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo nimeanzia maisha yangu hapa, yameishia hapa.
Na ulikuwa na ndoto ya kuja kufanya maisha Dodoma au tu ilitokea baada ya kupata ajira kwenye shirika la reli ndio ka?
Hii hali ya kwa kuseto Dodoma imekuja baada ya kufanya kazi hapa.
Ndio. Ndio.
Unajua unapofanya kazi unakutana na vitu vingi, kwamba naendelea vizuri na watu wa Dodoma wamenipokea vizuri.
Ndio. Ndio.
Basi sikuwa na jinsi, nikaamua kuseto hapa hapa, nikatafuta kiwanja, nikapata, nikajenga, nikaoa mke wangu hapa hapa Dodoma.
Ndio. Ndio.
Si ndio mpaka leo niko hapa.
Ndio. Na Dodoma kipindiko ilikuwa bado kama ni poli fulani, haikukuia ugumu kusema Dodoma, kwa nini nipo Dodoma nisingekuwa huko Kigoma ambapo umekulia, umesoma kama walivyotuambia?
Kwanza kabisa
Ndio.
mimi baada ya kupata kazi
Ndio.
kaoa, nia na madhumuni, je, maisha yangu niaishie wapi?
Ndio.
Sababu unapoishi kama unapokaa pana tabia zake na mambo yake, lakini hayo mimi sikuangalia, angalia swala wapi nimalizie maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa kitu cha kwanza ni kutafuta makazi, na Mwenyezi Mungu akanisaidia, ikatokea hivyo.
Ndio.
Basi nikaamua mimi mwenyewe na mke wangu, bwana, sisi hatuna haja ya kwenda kwa.
Na umetuambia ulikuwa umeajiriwa katika shirika la reli na wafanyakazi wengi sana wanaoajiriwa ni wagumu sana kujiajiri, yani kuanzisha vitu vingine, wakati wewe ukiwa kulikuwa pia una extra job.
Wakati naendelea na kazi
Ndio.
hatukulemaa. Baada ya kupata hiyo haya makazi hapa, ndipo tulipo tusitegemee mshahara peke yake.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wanataka kusoma nini na mambo mengine. Kwa hiyo tukajiongeza, tukaanza kama vitatu hivi hivi viweze kutupatia panga kodi, kusanya kusanya hela, ndio tukapata, tukaona ngoja tuanze mradi wa ng'ombe ambao ukiangalia na hizo ng'ombe
Ndio. Ndio. Kodi. Ndio. Ndio. Mradi wa ng'ombe, ndio. Ili ya kuzungumzia ujasiriamali kama huo.
saizi zimeenda kuchungwa bahati mbaya, na mbuzi zimeenda kuchungwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukajiongeza kwa hali hiyo.
Ndio.
Nia ya madhumuni ni baada ya kukaa, ikipofika mwaka 2007 tukabinafsishaji.
Ndio. Ndio, ndio.
Shirika letu likapunguza wafanyakazi na mimi nikawepo mmojawapo.
Ndio. Pole sana.
Alafu baada kwenye treni huko nikapata stroke ambayo ikanipelekea mpaka leo natembea kwa magongo.
Ndio. Ndio.
Hata hivyo sikukata tamaa.
Ndio.
Nilikwenda Muhimbili, nimetibiwa, nikarudi, kwa nimelala chali kama miaka miwili, lakini ilipofika 2000 na 10 gongo, nikaona Mungu mkubwa, ndio nikawa najiendeleza sasa, nitafute vitu gani pamoja na kutembea kwa miguu na magongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaona niendeleze mambo mengine ya kuweza kusaidia. Ukiona mbele hapo utaona, na baada hapo nikaona siwezi kukaa tena, nitegemee nifanye kitu gani kingine. Ndio utaona hapo kuna banda la kuku la ghorofa.
Ndio. Ndio.
Hizo kuku nazo nasaidia katika maisha.
Ndio. Na sasa mpaka sasa hivi tangu umeanza kufuga kuku na ng'ombe, tuanzie ng'ombe, una idadi ya ng'ombe wangapi na mbuzi wako wangapi?
Hawa ng'ombe walifikia sita.
Ndio.
Walifikia sita, wengine tumewauza kutokana na shida.
Ndio.
Saizi na ng'ombe watatu.
Ndio.
Kwa hiyo ila mbuzi zilikwenda zikafikia mpaka 22.
Du, ndio.
Baadaye kaona kama inaenda vibaya hali ya hewa, si wagonjwa, nikaamua kuwapunguza. Sasa hizo wamebaki watatu.
Ndio. Ndio. Na katika ufugaji wa ng'ombe na mbuzi, wewe mwenyewe ndo unasimamia au kuna vijana umewapa ajira ya moja kwa moja kwa ajili ya kitu kama hicho?
Na vijana ambao mimi mwenyewe natembea kwa magongo.
Au una vijana? Ndio.
Wako vijana, yuko kijana mmoja ambaye anashughulika, anachunga, anakatia majani na kukamua na kuuza maziwa.
Ndio. Ndio. Na mradi wa kuku, uliwaza nini mpaka kuingia kwenye mradi wa kuku?
Mradi wa kuku bwana ni vichekesho. Mama alipita hawa watu wanatoka vijijini na kuku, akanunua kuku mmoja mmoja tu,
Ndio. Ndio. Kuku mmoja. Ndio. Tetea.
tetea.
Ndio.
Yule kuku amekuja hapa akatotoa watoto kama 10 hivi.
Du.
Sasa mimi nikaingiwa tena na hamasa, labda Mungu anaingilia katikati nini.
Ndio.
Wale kuku nikawajengea zoo dogo dogo, akawa hawatoki.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli walinitia moyo sana, wakakuwa wote.
Ndio. Wote 10.
Walipokuwa nimeuza yule kuku tena akatoa wengine 15 na wakaanza kuzaliana.
Ndio. Du.
Sasa hivi na kuku kama 70.
Ah, ni wengi sana, ni wengi sana.
Chini kwa ndani chini tena kuna 30.
Ndio.
Unaona Kitu ambacho kimenitia hamasa, napata hela ya kuishi na familia yangu.
Ndio. Ndio. Na sasa hivi vijana wengi wana ile nadharia wakimaliza kusoma vyuo kuajiriwa imekaa ndani ya mioyo yao. Kwa mzee hapa umetuambia umeanza mradi wa kufuga ng'ombe, sasa hivi upo kwenye kuku na unaendeleza na biashara nyingine za wapangaji. Wito wako ni upi hasa kwa vijana ambao wao wamewekeza moja kwa moja, tukimaliza kusoma tutakutana na ajira?
Bwana Kevin, ngoja nikwambie mtangazaji.
Ndio.
Kuna swala moja ambalo naliona mimi.
Ndio.
Sisi wa enzi hizo
Ndio.
wazazi wetu walitulea katika namna fulani kwamba uishi namna fulani ya kujiendeleza hata kama huna.
Ndio.
Kwa mfano kule Kigoma mimi nilikoishi, utakuta mtu anafanya kazi lakini bado ana miradi mingine, mke wake naye anakuwa na miradi mingine, ili yote ni kuendeleza familia.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Sasa tulikuwa hivyo, lakini enzi ya sasa hivi tofauti.
Ndio. Ndio.
Vijana wanapenda mambo ya shortcut mazuri, na kutokana na lakini si walaumu kwa sababu hivi vitu vimeshakuja na tumeshapokea.
Ndio. Ndio. Vipo. Ndio.
Naona sasa kumleta mtu mpaka aje afikie pale tunapotaka sisi ni ngumu.
Ndio.
Umeona? Wakati tunakuwa sisi TV zilikuwa hakuna. Kuna na radio yenyewe ilikuwa moja tu, RTD.
Ndio. Ndio.
Sawa. Sasa hivi kuna maredio chungu mzima, ma TV chungu mzima, si manini, ma flash, vitu gani nini.
Ndio, utandawazi tunaita.
Sasa utandawazi. Sasa lakini wito wangu ni mmoja. Tatizo naloliona vijana sasa hivi kujifahamu.
Ndio.
Kufahamu umekuwa hauchukui nafasi yake, kwamba sasa hivi mashule yamekuwa mengi, mavyuo yamekuwa mengi, wahitimu wamekuwa wengi kiasi ambacho hatuwezi kuajiriwa wote kwa wakati mmoja, nafasi hakuna.
Ndio. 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 Kabisa.
Kwa hiyo wanahitajika Wao wenyewe wajiongeze, wafahamu kwamba mimi nasoma chuo kikuu hapa, nachukua degree, lakini nitapata kazi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama sikupata kazi niendelee nifanye nini?
Ndio.
Lakini hiyo tena inatakiwa hapo hapo anapofanya hiyo degree yake aanze mazoezi.
Ndio.
Kama kuna mtoto wangu hapa wa mwisho anasoma, yuko chuo, lakini ukienda hapo nyuma utakuta kuna mabanda.
Ndio. Ndio.
Nimemfundisha mwenyewe.
Ndio.
Ana mabanda ya sungura.
Okay.
Unaona, hiyo ina encourage, yani unatakiwa vijana wa sasa hivi wafahamu kwamba huko mbele kuna nini na nini. Na nimeshuhudia humu humu uwani kuna vulana sio watu wawili watatu wanabeba tofali na wamemaliza chuo, ana degree ya elimu.
Ndio.
Nafasi ya elimu yenyewe hajapata. Kwa hiyo kaamua anabeba tofali, anapata hela yake. Kwa hiyo sasa kinachogomba sasa hivi ufahamu wa vijana wa sasa.
Ndio.
Kuelewa huko tunakwenda wapi.
Ndio.
Tunatakiwa tufanye nini baada hapo, kama nikikosa au nikichelewa kupata nafasi ya niyoisomea nifanye nini?
Ndio.
Lakini hiyo haiwezi kuipata kama kuanza mazoezi huku huku wakati unasoma.
Ndio.
Hilo ndio tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo nawashauri waanze mazoezi huku, labda kwa wale kidogo naweza nikawa unakuta mtu mwingine kama hivi nao hapa wanafunzi wametoka Mwanza, wengine kutoka mtu Manyara, wengine wapi, yuko hapa kwa hata hivyo wanaweza wakajifunza biashara ndogo ndogo.
Ndio. Ndio.
Akaenda kukusanya kusanya vichupi vinini vitenge nini, akasambaza.
Ndio.
Akaanza kujiencourage biashara ndogo ndogo.
Ndio.
Hicho ndio ninachoweza kuwashauri.
Ndio. Na kwenye swala la ufugaji wa kuku, ng'ombe, kuna machangamoto mengi, kufa, magonjwa. Hasa wewe umekutana na machangamoto yapi kwenye tasnia yako ya ufugaji?
Nashukuru sana kwa swali zuri.
Ndio.
Ufugaji ni mzuri.
Ndio.
Ukitaka ufugaji uwe mzuri,
Ndio.
ujifunze. Kama ni kuku uangalie tabia zao.
Au umejifunza au tu ilitokea ukananilia?
Baada ya kuku yule kuanza kumtunza, Si vipindi viko kwenye TV bwana.
Ndio. Ndio.
Wanatoa, wengine wanakwambia dawa fulani, wengine weka majani fulani, vitu gani, unajifundisha pale kuku hawataki nini. Sasa unapoona kipindi kama kile unachukua notebook pale unaandika.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Basi unaandika afu unafanya na wewe ile practice, unajaribu kuwapa wale.
Ndio.
Na kwa mfano chakula.
Ndio.
Chakula mimi nachanganya mwenyewe. Ukiangalia hapo kwenye hapo utakuta kuna mifuko yangu hapo.
Ndio.
Sasa naweka magongo yangu pembeni, naweka kinu pale, namtuma vijana wanaenda kununulia pumba, naangalia tena nilipata kwenye TV.
Ndio.
Kuna chokaa, si kuna damu, si kuna pumba, si vitu gani, majani, majani kabisa, majani na maji wanataka vitu gani, unafuata tu syllabus. Na ile inakusaidia kwa sababu unapunguza gharama.
Ndio.
Leo hii ukisema ukanunue chakula cha kuku sio mayai.
Ndio.
Bei kubwa. Lakini kumbe una uwezo, unachukua debe moja la pumba pale, unachukua na dagaa zako za shilingi 1000 au 200 za 500, unaponda hapo, unachanganya, unachanganya, unawapa. Ndio hawa kuku ukiwaona wale wakubwa tu.
Ndio.
Na hajapata maradhi. Dawa zipo.
Ndio.
Unazijua, na zingine za kienyeji zipo. Wanakuambia ponda ponda vitu fulani fulani fulani. Kama wewe nikupe mfano, wanakuambia hivi, unachukua maziwa.
Ndio.
Unachukua pilipili.
Ndio.
Alafu kuna nini aloe vera.
Ndio.
Unachanganya kwenye maji.
Ndio.
Alafu unawapa kuku wanakunywa.
Ndio.
Mdondo haupiti pale. Sasa hii itakupa shida?
Hapana.
Vitu kama hivyo sasa. Vyote hivyo nimevipata kwenye TV.
Ndio.
Na nimewapa kuku wangu, mimi sijawahi nimepata changamoto ndogo ndogo tu za labda unaweza ukaenda kule ukakuta pumba zimeisha hivi.
Ndio.
Au vitendea kazi mtu wenyewe mimi mpaka ni watume hawapo.
Ndio.
Lakini kwa kweli sijapata kashikashi yoyote.
Ndio.
Na kuhusu ng'ombe. Kuhusu ng'ombe kwa kweli tunadili na madaktari.
Ndio.
Nashukuru serikali yetu ya Magufuli.
Ndio.
Imeacha wako madaktari wa mifugo. Ukiwa na shida tu unamuita, bwana ng'ombe yangu anaharisha, anafanyaje, anakuja.
Anawatendi, akishakuatendi kuna bili yake pale anakupa, unaandika, basi mnaishana.
Ndio.
Na hivyo hivyo pia unaweza kwa mfano kuwapa dawa ya minyoo. Yesu unawapa tu.
Ndio, hahitaji ufundi.
Hahitaji ufundi mpaka umuite. Na yeye mwenyewe ni kitongoji kizima watu wote wana mang'ombe, atahudumia ngapi? Wengine unajiongeza mwenyewe unafanya.
Ndio.
Kwa mfano swala la sindano, mke wangu ni nesi, anajua kuchoma sindano.
Ndio. Wanyama na binadamu tofauti.
Simeandikwa pale chupa pale. Hiyo anaangalia, anaweka miligramu tayari.
Ndio. Na mifugo yako yote kwa ujumla, kuku na ng'ombe, wamekuletea manufaa gani? Faida ipi umeipata? Mafanikio yapi wewe?
Faida kubwa sana.
Waeleze ili kusudi watazamaji waweze kufahamu.
Faida kubwa.
Ndio.
Kwanza ukisikiliza mfumo wa chakula cha siku, huwezi ukakosa swala la maziwa.
Ndio.
Kuambia unywe kila siku. Mimi nakunywa maziwa, chai ya maziwa kila siku.
Mafanikio makubwa sana.
Unaona?
Ndio.
Kwa afya yangu.
Ndio.
Pamoja na kuuza, lakini mimi mwenyewe naona hiyo ya kwanza.
Unakunywa maziwa.
Na kuku ni hivyo hivyo. Mboga unachinja.
Ndio.
Na ukitaka saa nyingine unauza. Kuku mmoja kama yule shilingi 15,000. Ukiwa na kuku 100.
Ndio. Na hapo umetuambia una kuku 70.
Na kuku 70.
Kwa hapo una a lot of money.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sijapata kashikashi mbaya kufa.
Ndio.
Tena hawa kienyeji hawana shida.
Ndio.
Ukiwa na ugali unawapa tu, ukiwa na wali umebaki unawapa tu, si nini wanakula tu.
Ndio.
Hawana matatizo makubwa.
Ndio. Na sasa wakati tunaenda kufunga kipindi chetu, unatamani sasa kuzungumza kitu chochote kile mbele ya mashabiki zetu, watazamaji wetu, chochote kile?
Nachoweza kuzungumza kimuhimu,
Ndio.
tusilegee. Nchi hii imekuwa ni ngumu,
Ndio.
hela ngumu, lakini hela ngumu kwa sababu ya uvivu wetu.
Ndio.
Nimekuambia mara historia ya kuku.
Ndio.
Wewe unaweza kushindwa kununua kuku mmoja?
Unaweza kumudu, shida muda wa kuanza kuwahudumia.
Kuku wa kienyeji anaishi tu, anatembea mwenyewe, anakula.
Ndio.
Acha hao niwachukua mimi nikawafungia, lakini kawaida kuku wa kienyeji wanakula wenyewe.
Ndio.
Wanatembea huku na huku, wanarudi kwenye kibanda chao.
Ndio.
Siku akifika 10 unaweza sasa ndio ukaanza sasa. Lakini kwanza unamfuga kama kawaida. Akishazaa watoto wake unajua kama kuna kunguru juu nini, pale ndo unaweka zuu, anakuwa, afu ndo unaanza. Kama mbuzi, mbuzi ni hivyo hivyo. Na mbuzi kila mwaka anazaa mara mbili.
Ndio.
Ukiwa na mbuzi wawili wa majike, na maana wewe baada ya mwaka unatakiwa kuwa na mbuzi 8.
Ndio.
Sasa hiyo nao ngumu. Haihitaji mambo mengi, kakae si wapi, si utake vitu gani, hela nyingi. Mdogo mdogo.
Ndio.
Wala usio na haraka, unaomba uzima tu na mabaya yasifike. Na inawezekana kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Hicho ndio nawechoweza kuambia. Tusilemae. Kazi yote unayoona kwamba inaweza kukuingizia hiyo ndogo ndogo unafanya.
Ndio.
Kuliko kukaa hivi hivi tukajikunja, mimi jamani, mimi maskini. Umaskini gani? Kuku mmoja?
Ndio.
Hapana. Unaweza ukafanya mtu yoyote.
Nashukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Nashukuru. Karibu sana na naiomba Mikono Salama iendelee vizuri.
Ndio. Ndio. Amen.
Nashukuru na karibuni sana mje kunitembelea zaidi na zaidi.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Na tulikuwa na mzee Kaki wa kuku na mbuzi na ng'ombe, na ametuhadisia historia yake ya maisha, alipitia mambo gani, ajali na vitu kama hivyo, lakini leo tuko naye mzima wa afya na ametuhasa vitu vingi sana kama vijana. Na nikuombe wewe unayenitazama kwa wakati huu ubonyeze neno subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu, na kama ulishawahi kufanya hivyo, stay tuned, stay updated hapa hapa. Kila siku tutakuwa tunakuletea vipindi vipya vizuri na vikali ambavyo vitakuelimisha, vitakuburudisha na vitaifanya siku yako iwe nzuri. Naitwa Temperature Tatino, asante sana kwa time yako.